Meanwhile, the opposition brigade, which pitched camp in Magarini constituency today to campaign for its DCP candidate Stanley Kenga, is now claiming that the government is planning to rig the upcoming by-elections. This comes as the ODM party and the Pamoja African Alliance joined forces to campaign for the ODM candidate Harrison Kombe, promising to retain the seat they lost after court ruling. Emmanuel To has more.
The November 27th by-election campaign has hit fever pitch in Magarini constituency, Kilifi County, with the ODM party storming the constituency in a vote-hunting mission for its candidate Harrison Garama Kombe, with the Senate Speaker Amason Kingi and Kilifi Governor Gideon Mung'aro leading the charge to woo support.
Kila ninaposimamishwa, kila ninapotolewa bungeni, miradi yangu niliyoanzisha yote husimama.
Kwa hivyo tunasema kura hapa Mambrui ni ya nani? Kura hapa ni ya nani? Na sisi tumeshirikiana. Sisi tulikaa mkutano na rais na huyu spika anajua, na mambo yote tukakubaliana.
Tutafanya vipi tarehe 27 kuhakikisha kwamba zile changamoto ambao wananchi wamezungumza hapa zimepata suluhisho, na tutafanya vipi ile miradi ambao gharama ameacha itakamilishwa baada ya tarehe 27.
The broad-based leaders expressing confidence of retaining the seat, which they lost after a fierce court battle that ended with a decision against them last year. This comes as the opposition brigade also invaded the constituency, rallying support for the DCP candidate Stanley Karisa Kenga as the deadline for the campaigns draw near. The United Opposition leaders, captained by the Wiper Party leader Kalonzo Musyoka, alleging a plot to steal the votes in the upcoming by-elections.
Mchunge kura zenu. Hawa watu wamesema wataiba kura.
Uchaguzi wenu mdogo, mbunge wenu hajakufa, hakuna mtu amefutwa kazi, ni sababu kulikuwa na wizi hapa hapa Magarini. Kweli si kweli?
Ati wanasema nini? Ati muda ni mfupi. Wanasema wasemi kwamba muda ni mfupi ndio tuteseke jameni.
Ikiwa ni kuajiri vijana waende kwa huduma, kwa mfano ya polisi ambayo inaendelea, mtashangaa hapa hapa Magarini, pengine moja, pengine wawili, na wengine wanachukuliwa huko Ikulu direct.
The leaders saying they will use the by-election to build a storm which they hope will sweep President William Ruto out of office in 2027. Emmanuel Too, Citizen TV.